Na mambo kama haya huwa yanatokea. Ulikuwa ukitueleza kuhusu contempt of court na mmoja akauliza, ni Kariuki akiwa Mtwapa, mbona CS fulani hudharau orders ya koti na sio mara moja na sio mara mbili, na hakuna hatua yoyote koti zetu zinamchukulia, inakuwaje? Tueleze zaidi, mbona inakuwa kwamba koti inatoa uamuzi fulani unakosa kuheshimiwa na vile vile watu wanakosa kuchukuliwa hatua, inakuwaje?
Zubeda, kabla sijaelezea swala la kukaidi amri, kuna maswali matatu manne washiriki wetu waliuliza. Frivolous ina maana gani? Ni kesi ambayo haina miguu, haina kichwa, haina chochote, waenda kotini, hauna cause of action, we unapotezea mahakama wakati, ndio inaitwa frivolous. Swala la pili watu wameuliza, notice to show cause ina maana nini? Ikiwa ule anasema uliambiwa na koti ufanye kitu fulani, haujatekeleza, koti itakupa nafasi ukuje kotini ueleze kwa kitu kinachoitwa notice to show cause. Kuja ueleze ni kwa nini hutafungwa ama property yako haitauzwa. Ikiwa ni katika ofisi umeandikwa kazi, mwajiri amekuvuta kwa sababu kuna mtu amesingizia wewe kwamba wewe ni mlevi, utakuwa interdicted ama utakuwa suspended, uambiwe kuja ujitetee. Ndio hiyo inaitwa notice to show cause. Tatu, swali ambalo pia wengi wameuliza ni contempt. Ikiwa umekaidi amri ya koti, ile amri ya koti inaweza kuwa ni kutokana na uamuzi wa koti, ama wewe umekuwa kotini, simu yako imeanza kulia, umeanza kuweka ma Facebook, umeanza kupiga kelele ndani ya koti, umeanza kudharau ule jaji, unamtukana kotini, basi ile pia ni contempt. Koti na nguvu za kukuhukumu. Unaweza hukumiwa hadi miezi 6 katika sheria za Kenya, ama faini ya shilingi 200. Mlimuona waziri wakati moja, waziri walipopatikana na hatia ya ule Miguna Miguna, walipiwa fine ya shilingi 200,000 ambazo zililipwa. Mlimuona wale ambao walikuwa ni akina Dr. Luga, wakati ambapo walikuwa na mgomo wa madaktari, wakati walikiuka amri ya kutosimamisha ule mgomo wa wauguzi, walipatikana na hatia ya contempt na walifungwa. Kwa hivyo contempt ni njia moja ya kudumisha hadhi, heshima ya koti. Je, Zubeda, contempt iko kotini peke yake? Hapana. Asasi za serikali, chief ule location, ule chief wako ule akikuita na kupea summon, ule land registrar kama kuna dispute ya shamba atapeana summons. Ule children officer aliye karibu kwako, ikiwa kuna kesi imeitwa kwako, atakupeana summon. Yule askari OCS ama polisi, ikiwa kuna mtu ameenda complain, siku hizi watakuandikia text message uje kwenye police station, ama watakuandikia summons ukuje kwenye kituo cha polisi. Kule bunge, bunge likiutaka gavana wako, bunge likitaka ule ambaye ni waziri, wanapeana summons ukuje pale. Ukikiuka kwenda pale, watapeana warrant, wataenda kotini na watapewa warrant, utakamatwa. Sababu hiyo ni contempt ya lawful order. Ndio maana mnaona magavana wanaitwa kwenda Senate, ndio maana mnaona mawaziri wanakuja kwenye Senate ama kwenye bunge. Kwa hivyo contempt ni njia moja ya sheria ambayo imewekwa kulinda integrity ya ile ofisi ambayo iko pale. Kwa hivyo ukiitwa na sheria usijaribu kukaidi. Wengi wenu mnapata makosa, mnapata summons kutoka kotini. Baba amekushtakiwa, mama amekushtaki, ama gari lako ulikuwa unaendesha bodaboda ukagonga mtu, ule mtu akaenda akakushtaki kotini, ukaletewa makaratasi.
Ya wakili, ukafikiri ni ya wakili, kumbe ni makaratasi inatoka kotini, unapuuza. Kesi itaendelea, uwe kotini usiwe kotini, bora uliambiwa. Na uamuzi utakapopitishwa, shamba lako litauzwa ama wewe utakuwa amri imepeanwa ufungwe. Kwa hivyo contempt ni madharau, na yale madharau huadhibiwa vibaya. Rais mstaafu, rais wa South Africa sasa atakwenda kufungwa miezi 15 ndani kwa sababu ya kukiuka amri za koti.
Naam, mwalimu, nina dakika moja, sijui leo muda umekimbia vipi, na kama dakika moja ukijibu lile la CS ambao wanakiuka na hawaadhibiwi. Ole Naiboi wa Kilgoris anauliza ni nani anaweza kumshtaki rais haswa katika mambo ya ufisadi na upuuzaji wa koti?
Sheria zinasema kwamba rais hawezi shtakiwa mpaka atakapotoka uongozini. Kwa hivyo kama una shida na Rais Uhuru Kenyatta, wewe ngojea atakapotoka tarehe 9, iwapo atatoka tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022, atakuwa raia, utamshtaki kwa kosa lolote alilofanya. Katika ile BBI majaji wamesema kwamba Rais Uhuru Kenyatta anaweza shtakiwa kama Mr. Uhuru Muigai Kenyatta, ndiposa ameenda kwenye mahakama ya rufaa kujaribu kupinga uamuzi huo.
Naam, kuna mmoja ameuliza pro bono service ni nini? Ni Maka akiwa Meru.
Pro bono ni wakili kukutetea kesi yako bila kukulipisha. Pia sisi kama mawakili, makesi za mada zile ambazo ni za mada, sheria inasema kwamba lazima mtu aliyeshtakiwa na mauaji awe na wakili. Kwa hivyo mahakama inaweza kuteua kama wakili bila kukulipa uwakilishe ule mshtakiwa, ndio ile inayoitwa pro bono service.
Paralegal. Haya, naulizwa paralegal ni nini?
Paralegal sio mawakili, ni wale waliojifunza sheria, wamemaliza form 4 wakajifunza sheria na wanapatikana sana sana vijijini, ambao wanasaidia watu kuchora makaratasi, kuwaeleza sheria ni nini. Kwa hivyo wale ni community workers kwenye kipengele cha sheria, kwenye prison utawapata ili kufunza watu haki zao ni zipi.
Kwa neno moja tu, kwa sababu muda umekwisha kabisa. Kuna mmoja anauliza ukiwakilishwa na wakili kisha kesi upoteze, ni lazima pia umlipe na umepoteza kesi?
Utamlipa sababu wakili halipi kwa sababu ya kushinda kesi, analipwa kwa kazi amefanya.
Naam.
Ashinde ashindwe, yeye atalipwa.
Haya.
Kama daktari, unapochukua mgonjwa hospitali akifa, bado utalipa zile bili za hospitali.
Aya, asante sana mwalimu Kapedo Shem ukiwa mtu hapa Kilifi County. Mambo ya BBI mwananchi haina maana kabisa. Swali langu ni iwapo mahakama itaamua BBI iendelee, kuna tena appeal nyingine utaweza kata ama hapo itakuwa imekwisha? Mwingine anasema hujambo Zubeda, hongera kwa kazi nzuri, unatujali sana kupitia kwa makala ya jukwaa la KTN. Swali langu ni BBI kama kwa mfano ikipita, wale majaji watano ambao waliharamisha wataachishwa kazi kwa sababu ya uamuzi wao? Mwalimu atakuwa akitujibia baadhi ya maswali haya wiki kesho. Naona Manzu yuko tayari na taarifa za KTN leo, naomba nimpishe. Asanteni sana kwa kushabikia taarifa za jukwaa la KTN. Usiku mwema.